Oka Martin.
Naam.
Kama kaa.
Mungu ana nguvu.
Bana Mungu umeliona pale, una lipi la kusema ndugu yangu?
Mpira wale walikuwa wanatokea umoja tu. Nilikuwa naona na ndugu zangu wale. Umeona wale jamaa pale? Wale jamaa nilikuwa nazungumza nao wale wazee wa tekniko wanakuambia mpira unatokea umoja tu wa leo, lakini lazima tu bingwa apatikane.
Lazima bingwa apatikane.
Hongera kwa mpinzani bwana.
Kabisa.
Nitakuwa mjinga kama nikikataa.
Okay, unazungumzaje kiwango cha Yanga ambao sasa leo amedhihirisha kama Simba amekuwa mteja sasa kwenye swala la kombe la Ngao ya Jamii?
Wamebahatisha.
Wamebahatisha.
Ni katika hali tu ya kwamba wamebahatisha. Wewe kama unabaki peke yako ndio utufunge goli la pili.
Mayele katetema mara mbili leo, kabahatisha kutetema mara mbili.
Na sasa na bibi yake Mayele. Bibi yake Mayele. Haiwezekani. Unajua ambacho kimetokea, tunazungumza kwenye issue ya mpira sasa. Lazima tukubali kwamba kikweli Yanga walitulia sana na walikubali wakatuliza pressure na wakatuwini kwenye kila engo yani. Hongera kwao bana. Ni mpira ndugu yangu. Nitakuwa sasa narudia tena. Nisipokubali.
Unadhani sasa hii unaweza ukawa ndio mwendo sasa kuelekea msimu ujao sasa?
Hilo sasa.
Kila mkikutana na Mayele anatetema.
Usizungumze hivyo bwana. Achana hayo mambo. Wewe umesikia wapi? Umesikia wapi kwamba Yanga wao ndo milele wakatushinda sisi? Zamu ya
Mayele ataanza kutetema sasa kila mkikutana naye.
Hali tu tumaletea mzungu akapagawa. Wanamshangaa tu mzungu, lakini mwisho wa siku Mayele ni mchezaji mzuri, wacha tuwape sifa zake.
Kabisa, lakini tuzungumzie mzungu kwanza, kiwango chake umekionaje na muda aliopewa na alichokifanya pale?
Yule jamaa bwana kiukweli bado siwezi kumjaji kwa game moja. Ila ameonyesha uhai. Kuna watu fulani walizuiliwa pale mbele. Si unajua? Alimwendo mtu fulani hivi akatulia. Kwa kaeni mkao wa kula, mzungu atafanya maajabu.
Kama nani hivi ulivyomuona leo?
Nani wewe mzungu? Sasa kama mzungu.
Yaani kiwango ambacho umekiona unadhani uchezaji wake na
Ni mchezaji wa kipekee yake. Wewe subirieni, kuna first touch moja hivi itokee ka offside, nafikiri uliiona ile.
Akawa mchongo.
Hapana. Kwamba letwa yule kocha ni babake, si ndio? Babake ndo kamfanyia mchongo wa kusajiliwa Simba, uongo?